Hujambo mtazamaji wa Flow Habari, mimi ni Flowin Vitus Mkinga, karibu. Hiki ni Kidokezo. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu pale panapobidi na kuwasha alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Leo Kidokezo kimekuja na swali: nini kipo nyuma ya utekaji? Kama tunavyojua, nchini Tanzania kuna matukio baadhi yanayohusisha utekaji, lakini nchini Kenya imeripotiwa matukio ya utekaji yamekuwa mengi kwa kiasi fulani. Sasa wadau wa siasa na wadau nchini Kenya wamelalamika na kutoa mahojiano wakihoji serikali, nini kipo nyuma ya utekaji? Aidha serikali inahusika au serikali inajua nini kinachoendelea nyuma ya utekaji. Wengine wanaishutumu serikali kwamba inajua pamoja na sekta yake ya ulinzi, taarifa za utekaji zipo na anayeteka ni nani wanamjua, lakini wamefumba midomo bila kutaja nani anahusika juu ya hili. Lakini Rais wa Kenya Dr. William Ruto ameinuka na kusema yeye kama kiongozi wa nchi mkuu atahakikisha matukio ya utekaji yanaisha, kwani yanaharibu demokrasia ya Kenya na yanavuruga amani ya nchi. Kama kiongozi atahakikisha yanaisha kwa ujumla. Wengine kupitia hiyo kauli wamekuja na maswali, kama yanaisha, atahakikisha yanaisha hayo matukio, amejuaje kama yapo? Je, atayamalizaje kama kiongozi mkuu wa nchi ikiwa hana taarifa wala kujua nani anahusika juu ya utekaji? Vyombo vya habari ikiwamo BBC vimeripoti. Wanasheria nchini Kenya, chama cha wanasheria kwa ujumla, wameishtaki serikali wakidai baadhi ya watu ambao serikali imewafunga iwaachilie bila masharti yoyote yale. Sasa unajiuliza nini kipo nyuma ya watu hao kufungwa? Wananchi wa Kenya wanajiuliza pia, nani amewafunga hawa watu? Baadaye wanakuja kujipa majibu wenyewe, aidha labda kuna mtu yuko nyuma ya baadhi ya hao watu kufungwa. Sasa hiki ni kidokezo na hili ni swali. Mtazamaji wa Flow Habari, niambie sasa hapo chini, nini sasa maoni yako kuhusiana na amani ya jamii ukihusianisha na utekaji nyara wa watu ambao wamevunja sheria. Ikiwa mtu amevunja sheria, vyombo vya sheria vipo, kwa nini atekwe? Tuma komenti hapo mtazamaji wa Flow Habari, tupate kujua nini kifanyike ili amani na matukio ya utekaji yaweze kufutwa na kutoweka kabisa kwa jamii, ili amani ya jamii irudi kama ilivyokuwa mwanzo. Mimi ni Flowin Vitus, bye bye na wakati mwema.